I'm so happy sana kuona tumewapasua, tumewapiga, tumewatwanga na tunawamalizia kwao.
Eh bwana, ni vibe la soka. Mimi sina la kuambia. Isho boy Mo Nyandu, ukipenda niite Fuku. E bwana, takribani dakika 45 ikiwa kabisa hii hapa muda wetu ni wa saa 3 na dakika 55 kwa Afrika Mashariki. Huwezi kuamini na huwezi kujua ni nini ambacho kinachokujia kwa time kama hii hapa. Unaona ni vumbi tu au unaona ni watu tu wamejaa wengi sana kwenye barabara hii hapa hii ya viunga vya Rumonge hapa hapa kutokea Uswahilini. Basi mimi hapa Mo Nyandu basi nakuona kusababisha mpango mzima. Ili hapa ni vibe la soka ndani ya Chris TV, ambapo siku ya leo tunaenda kushuhudia mtanange mkubwa sana wa klabu bingwa duniani. Yaani tunazungumzia UEFA Champions League, ndio siku ya leo basi inaweza kulindima. Unajua nani na nani ambao wapo uwanjani? Au kwa dakika hizi hapa hizi tunaweza kusema kwamba ni off time, lakini cha kuweza kukujuza ni kwamba endelea kukaa hapo hapo kwenye Chris TV, alafu mimi hapa naenda kusomesha bango linavyoweza kusomeka kinamna hii hapa hii. E bwana, bango linasomeka namna hii hapa hii. Ni Chris TV UEFA Champions League kwa Mzee Hussein Arena, ndipo leo vibe la soka ndani ya Chris TV linakujia hapa hapa. E bwana, game ambazo tumeenda leo kuzishuhudia au zilizoweza kusimamisha dunia kwa takribani lisali 1.5, yani dakika 90. Hapa tunazungumzia ni mapumziko, ni kati ya Arsenal pamoja na Real Madrid. Hapa tunazungumzia bwana Uingereza na Hispania bwana. Watu wanaojua historia, tuendelee kujua historia ya soka namna hii hapa ndani ya Chris TV. Isho boy Mo Nyandu, kipenda niite Fuku Fuku, kinta African boy inakuwa poa, kinta Mswahili, mi kazi yangu ni kutaradadi namna hii hapa ndani ya vibe ya soka na Chris TV. E bwana, mechi ya pili ni kati ya Bayern Munich na Inter Milani. Hapa kwa wanangu wale wa historia wanajua kabisa masuala ya geography yanaenda vipi. Hapa tunazungumzia ni ndani ya Ujerumani na watoto kutokea Italia kwa kibibi cha Torino. Leo hii Inter Milani wanaenda kuonesha na wao ubavu wao ndani ya Ujerumani. Unajua ni nini ambacho kinachoendelea? Sisi hatuwezi kujua. Ni watu wengi sana sasa hivi wanaweza kuangalia kwa time kama hii hapa. Ile hapa hii ni off time. Mimi nakukaribisha ndani ya Chris TV hapa hapa kwa Mzee Hussein Arena kwenye vibe la soka kinamna hii hapa hii. Na naenda kupiga story na wanangu kidogo kwa sababu ni off time, tupige story kidogo. Jamani, vipi inakuwaje? Mzee wangu?
Naam.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Mimi nachotaka kwanza wakumbushe wana Chris TV jina lako, kwa sababu mimi naamini kabisa katika kipindi ambacho kilichopita kati ya Real Madrid na Atletico Madrid niliweza kupiga nawe story ndani kwa Mzee Arena kwenye vibe la soka ili ili. Leo hii bwana ndio ile ahadi yetu uliweza kuniahidi na imeweza kutimia. Kwanza napenda watu wakujue kwanza, wewe hapo ni nani?
Mimi kama mimi naitwa Kasaba hapa Rumonge, hakuna jina lingine kama hilo.
Anaitwa Kasaba.
Hapa Rumonge hakuna jina lingine kama hilo.
Shabiki namba 1 kabisa.
Mshabiki wa Arsenal. Naitwa tena Bunduki.
Asante sana.
Ukitaka kupigwa bunduki jongea kwa Arsenal.
Sawa sawa. Sasa hivi tunapokwenda tusogee hapa. Bango letu linatuonesha.
Sogea kama kawaida.
Linatuonesha bango letu kwamba Arsenal na Real Madrid wameweza kukutana kweli.
Aha. Naam.
Mpaka sasa hivi ni off time.
Kwa hiyo zaidi ya miaka 20 ama 30 sina kumbukumbu.
Wewe una nini cha kuweza
Tulikuwa bado hatujakutana na Madrid. Tulishakutana na Madrid mara moja tukamfunga. Kwa hiyo tunaenda katika miaka 20 ama 30 tunakutana awamu ya pili. Nategemea leo tunamfunga. Kwa hali yoyote ile.
unategemea? Inategemea.
Ile ni bunduki.
Unatuahidi nini? Unatuahidi nini?
Kwa hiyo mimi nawaahidi kuwafunga Madrid.
Madrid.
Sina mashaka na hilo.
Sawa sawa. Basi poa mzee wangu. Mimi naitwa Onana, 7 off time tutakutana.
Tuko pamoja, tuko pamoja ndugu yangu.
Oya. Oh, bwana. Ehe. Mzee katoka, mzee katoka. Bwana, hii hapa ni Chris TV, hapa ni Vibe la Soka, ndani ya Chris TV. Tupo vizuri. Isho boy Mo Nyandu, kipenda nite fuku fuku, kita staff kwa boy na kwa poa, kita Mswahili. Mimi kazi yangu ni hii hapa hii, kukuletea vitu vya vibe na update nyingi kutokea hapa pa Chris TV. Unachotakiwa ni kulike, comment, share, subscribe pia tuweze kushare pamoja. Oya mwanangu. Unaitwa nani vile?
Barwani Bright.
Wewe Kuna bado kuna kumalizia. Tukisema Real Madrid tunasema ni nini?
Hala Madrid, timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Yeah.
Timu ya taifa leo imekutana na wazee wa Uingereza, washika bunduki.
Yeah. Okay.
Unaamini nini?
Nachoamini ya kwamba ushindi ni wangu, maana hamna timu ya Uingereza ambayo inaweza kanisumbua mimi, kwa sababu mimi ndio mfalme wa ile kombe, afu tumekutana katika ligi ambalo mimi nina uzoefu zaidi yao.
Unatuahidi nini wana Chris TV hapo ambao tunakuangalia?
Ninachoahidi cha kwanza ni kusema ya kwamba Arsenal yani kwangu mimi ni sawasawa na mtoto ambaye anataka kushindana na babu yake, kwa sababu mimi ni babu katika kombe la Champions League. Arsenal na kushindana na Barcelona, Atletico Madrid, wakina Valencia, wakina Sevilla, sio mimi Real Madrid, maana mimi ndio mfalme wa hilo kombe.
Poa poa. Bana, mimi nawe tutakutana kipindi cha pili baada ya mechi kuisha.
Okay, poa, hamna tatizo.
Utakuwepo?
Ah, mimi nipo sana.
Tukutane tena.
Haya, hamna.
Poa poa. Bwana, hii hapa ni Chris TV, ni vibe la soka ili hapa ili ndo tunazidi kulindima hapa hapa. Mechi ni hizo hapo hizo tuweza kukujuza, basi tunaelekea sehemu za ndani. Lakini kabla bado ya hapo, namuomba Mlisho Gabo, Mlisho Gabo, Mlisho Gabo, Mlisho Gabo, Mlisho Gabo. My brother kabisa. Inakuwaje brother?
Shwari ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Upo fiti kabisa.
Nipo kabisa.
Bwana, kati ya watu ambao naweza kusema na appreciate mbele ya kamera ndani ya Chris TV, katika watu ambao naamini wana uwezo wa kuweza kuchambua mpira, yani na kuweza kudadavua mpira vizuri. Mimi ni mtangazaji wa mpira, lakini mimi sio mchambuzi wa mpira. Hapa nimekutana na Lua Atan mwenyewe, anaitwa Mlisho Gabo huyo hapa. Bwana Mlisho Gabo.
Naam.
Leo bwana, leo Uingereza na pale Hispania. Wewe unaona ni vipi?
Mimi ninavyoona game ngumu. Game ngumu, pande zote mbili game ngumu kwa sababu ni game ya mahesabu.
Sasa.
Maana yake kila mtu ana target, yani anataka kumshtukiza mwenzake ambaye atakayeruhusu bao basi atapigwa nyingi. Kwa game ninavyoiona, kwa sababu ni game ya mahesabu. Unaona mtu anakuja lakini anarudi, anakuja anarudi, maana yake haendi yeye yote. Lakini atakayepigwa itabidi aende yote. Na atakapokwenda wote anapigwa nyingi, kwa sababu ukiangalia safu ya ushambuliaji wa Arsenal wote ni watu ambao wana speed, vile vile Madrid wana speed. Kwa hiyo ni mechi ya mahesabu, ni mechi ngumu, lakini kwa Madrid wao wanatafuta sare, angalau sare, au wakipoteza isiwe kwa tofauti ya goli nyingi, hata goli moja au 2-1. Wao wanategemea wakifika nyumbani na wao waoneshe umahiri wao, lakini game kwa leo ni game ngumu sana, ni game inatumia akili nyingi sana, mahesabu ni mengi.
Sawa sawa, hapo hapo kwa historia, kihistoria kati ya Real Madrid na Arsenal, wewe katika historia kutazama zako soka au katika kuangalia uchambuzi ambao unaendelea historia ilivyobakia, wewe unaona ni nani ambaye anakuwaga anamfungaga mwenzake sana?
Arsenal katika michuano ya UEFA Champions League, Arsenal huwa asha kumtoa Madrid kabisa, huwa anamfungaga. Huwa anamfungaga Madrid. Kwa hiyo na historia ipo, kwa sababu lazima tuangalie na ya nyuma, kwa sababu usipoangalia ya nyuma hauwezi kujipanga vyema. Lakini kwa mechi zilizopita miaka ya nyuma, Arsenal alikuwa ni mbabe wa Madrid, na ndio ni kitu ambacho kipaumbele wanajivunia kwa sisi hawa huwa tunawaweza.
Asante sana, nisikuchoshe sana, nadhani kipindi cha pili tena tutabidi tuonane kuweza kuelezea vizuri.
Tutakutana. Naam, naam, shukrani sana.
Poa poa. Bwana anaitwa Mlisho Gabo, isho boy Mo Nyandu, kipenda niite fuku fuku, ukiniita East African Boy na kwa poa, ukiniita Mswahili, mi kazi yangu ndani ya Chris TV ni kukuletea hiki ambacho nilichokuletea. Ili hapa ni vibe la soka na ubao umeweza kusomeka kinamna hii hapa. Tunakwenda kwa Mzee Huseni kwenda kuangalia dakika 45 za mwisho. Nani ataweza kuwa bingwa kati ya Hispania au sehemu za Uingereza.
Bwana, ukisikia
Vibe la soka ndio hili hapa. Nilikwambia hivi, twenzetu kwa Mzee Huseni uende ukashuhudie kabisa mechi kati ya Arsenal na Real Madrid. Ni kwa Mzee Huseni Arena hapa hapa. Isho boy Mo Nyandu, ukipenda niite fuku fuku, ukiniita East African Boy na kwa poa, ukiniita Mswahili, basi nimeweza kukutana na Mswahili mwenzangu. Unajua Waswahili kwa ubishi. Hata mimi nimesanda. Endelea hapo hapo kwenye Chris TV. Hapa ni Vibe la Soka. Endelea kulike, comment, share, subscribe uweze kufanya kwamba wewe ukawa namba moja kupata update nyingi sana kutokea hapa hapa Chris TV. Bwana, brother wangu hapa akanishtua. Alichonishtua kwamba ananiambia kwamba hapa anachokifanya ni kwamba yeye ni Real Madrid na mpaka sasa hivi kwenye Vibe la Soka Real Madrid kashatanguliwa na Arsenal goli hili moja. Kwa hiyo brother wangu ananiambia kwamba anaingia kwenye XBet, anaenda kubeti kwamba Real Madrid atashinda. Kumbuka Arsenal ameshatangulia. Mimi sina la kuongea. Golden kazi yake ni kwamba njoo tuhakikishe ndugu yangu.
Nipe kwanza hapo pin code kwanza hapo, nisome kwanza hapo, ndio hiyo hapo, nipe nayo hapo.
Mambo ya pin code ya.
Nipe nayo hapo.
Hiyo ni 2 5
Sawa.
0 2 3 4.
Asante sana, zimeisha hapo.
Zimeisha.
Okay, asante sana. Mimi kama mimi kwa jinsi ninavyoikubali Real Madrid, nina uhakika nagomboa naongeza. Siwezi
Mi ngoja kwanza nikaoneshe.
Sore kidogo, usinipeleke haraka haraka.
Ngoja kwanza nioneshe kwanza pin code jamani, hii hapa hii. Pin code hii hapa hii.
Beti hapa imekubali, hapa imekubali, huyu hapa imekubali, hapa nimekubaliwa.
Alafu mambo ndo haya hapa haya.
Mimi namtupia 50,000 hapa, namtupia.
Haya hapa. Wapi sasa tunaenda kuangalia?
Mimi namtupia Real Madrid huyu hapa. Huyu hapa.
Tunaenda wapi? Tunaenda kuangalia sasa hapo tukashuhudie.
Huyu hapa. Huyu hapa Real Madrid.
Tayari, yani wapi?
Appointment, unaona appointment ni ngapi hapa Real Madrid hapa?
Kwa hiyo hapa inaoneshaje hapo? Inaoneshaje?
Huyu hapa anakuonyesha Arsenal goli moja, hii hapa Real Madrid hapa.
Kama wewe tayari umeshaweka. Tuoneshe sasa mkeka ulioweka, wewe ulioweka.
Mkeka huyu hapa nimeshakutupia hapa na ni message imekuja haijapanda hapa juu. Lakini message ishakuja hapa.
Haijapanda.
Tayari nishatupa 50,000 hapa katika mkeka haijapanda hapa. Mimi na uhakika nagomboa naongeza.
Jamani. Jamani, jamani, jamani.
Siwezi nikafungwa na Arsenal hata mara moja.
Ngoja message tuone mkeka, tuone mkeka.
Sema ndio unanichelewesha hapo, ngoja kwanza nitupe kwanza hapa.
Lakini we tupia.
Mimi nishatupiwa hapa. Natupa, subiri, nishatupa.
Tupia tena. Tupia.
Real Madrid hiyo hapo baba. Niangalilie yenyewe ndio mwenyewe huyo hapo. Niangalilie wewe. Wewe niambie kwanza.
Oya jamani, ili hapa ni vibe la soka, ni vibe la soka ndani ya kwa Mzee Hussein Arena, ndani ya Chris TV. Basi tunakuwa tunaburudika kinamna hii hapa.
Sifi.
Mzee, mimi nipo na wewe bado.
Sifi, mimi sifi, mimi sifi. Nagomboa naongeza. Nakwambia nagomboa. Mimi natupa huyo hapa message nimepewa nayo haijapandi, sijapandishwa hapa kwenye XBet hapa, sijapewa nayo hapa, lakini nilishamaliza hapa kila kitu. Nasubiria hii hapa, nasubiria nipewe nani, nipandishiwe hapa juu kwa sababu ya hali ya hewa, lakini natupa na uhakika, natupa 50,000.
Umeweka bei gani? Sasa mzee wangu, kwanza kabisa ningependa wana Chris TV wanaoangalia sasa hivi Chris TV wakufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ali. Naitwa Ali. Kila mtu ananifahamu. Yaani bi maana yote mwatakayeniona hapa lazima anifahamu mimi fulani.
Bwana brother wetu.
Subiri, sorry kidogo, sorry. Sitaki comment sana. Tusubirie mpira, mechi inadunda. Sawa, mpira unadunda, tusubirie mechi ikishaisha alafu utanitafuta.
Sasa. Sawa. Bwana anaitwa Ali, mzee wetu kabisa huyo hapo, au brother wetu kabisa ndani ya Chris TV. Kuna vibe la soka ili hapa ili isho boy Mo Nyandu, ukipenda nite fuku fuku, ukipenda nite staff boy itakuwa fresh, ukiniita Mswahili basi kazi yangu ni hii hapa mimi kuweza kufanya wewe hapo unaburudika ndani ya Chris TV. Hii hapa ni vibe la soka na nzeni bado tupo kwa mzee Hussein Arena, tuna enjoy namna hii hapa. Tutatafutana, tutaonana hapa hapa baada ya mechi kuisha. Dakika 45 za mwisho hizi hapa hizi bado tunazimalizia kinamna hii hapa hivi. Bwana, takribani dakika 90 hizi hapa hizi, lakini Kiafrika Mashariki tunasema saa hizi ni saa 4 na dakika 52. Hii hapa hii ndani ya Chris TV kuna vibe la soka ili hapa hili. Nilikwambia twenzetu kwa Mzee Hussein, na hapa ndipo kwa Mzee Hussein na Isho Boy Mo Nyandu na kuletea mambo yangu haya hapa ya vibe la soka. Nipo na mwanangu huyu hapa huyu. Dakika 90 kati ya mechi ya Arsenal na Real Madrid nadhani inakwenda kuisha, japokuwa wameongeza dakika 3, nadhani naona mashabiki hivyo wanatoka toka, lakini nikaona bwana huyu mwanangu ngojea kwanza, ni haiwezekani kwa sababu ukiangalia jenzi yake na siku ya leo mambo yanakuwa mukidi mukide ndani ya Chris TV namna hii hapa hii. Bwana mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Farjal.
Unaitwa Farjal?
Ndio.
Unatokea wapi katika Rumonge hii hapa hii?
Mimi naishi mitaa hapa hapa.
Ya hapa hapa. Wewe ni fanzi mkubwa wa nani? Wa Barcelona?
Ndio, mimi ni fans.
Leo kwa siku ya leo najua wewe na Real Madrid ni watani wa jadi. Matokeo umeyaona ni goli 3 ambazo zinazoendelea mpaka sasa hivi. Wewe umeichukulia chukuliaje hii mechi au umeiona vipi? Na ukiangalia ni mtani wako wa jadi ndo kacheza na kashafungwa.
Cha kwanza naweza kusema kwamba mechi ya leo nimeipenda sana kutokana na ushindi wa Arsenal. Sababu pale ambapo Arsenal iliposhinda, sisi tunasubiria kibao chetu sisi kesho Barcelona. Pale cha kwanza nafurahia kwa kivyangu mimi Madrid naomba kwanza atoke. Ile akitoka mimi nitakuwa na nafasi kubwa sana kunyanyua kombe kuu.
Bwana Farjani huyu hapa huyu ndani ya Chris TV kuna vibe la soka ili hapa ili basi ndo huyu hapa huyu basi yeye kashaangalia dakika zake na kalizika matokeo yapo. Shukrani Farjani.
Okay, na mimi nashukuru.
Poa poa. Bwana
Country Omi, shabiki wa Arsenal ndaki ndaki. I'm so happy.
I'm so happy sana kuona tumewapasua, tumewapiga, tumewatwanga na tunawamalizia kwao.
Bwana, ni vibe la soka. Mimi sina la kuambia. Isho boy Mo Nyandu, ukipenda niite fuku fuku, ukiita African boy na kwa poa, ukiita Mswahili. Vibe la soka basi inakuwa hivi Kiswahili namna hii hapa hii. Bwana, mashabiki wanazidi kutoka. Wanapanda juu kidogo. Nzeni mimi naona kama twenzetu juu, alafu unaona kikubwa kabisa, endelea kulike, comment, subscribe, share na wenzio, waambie vitu vizuri au update za burudani zinapatikana ndani ya Chris TV. Bwana, tunaenda juu hivi. Juu kinamna hii hapa ndani ya Chris TV. Kuna vibe la soka ili hapa ili Isho boy Mo Nyandu ndio nakusababisha mpango mzima. Nimekwambia hivi ni madakika ya saa 4 hii hapa hii na dakika 56. Bana, saa 5 kasoro dakika 4 hizi hapa hizi tumeweza kumaliza mtanange kati ya Arsenal na Real Madrid kinamna hii hapa. Bwana mzee wangu.
Naam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kipindi cha kwanza kuna madokezi dokezi viliweza kuniambia. Unaonaje sasa yale ambayo
Asini kwamba kama nakamilisha ile ahadi. Nimekamilisha.
Sasa
Wala sina matatizo. Wale ni wake zangu kwa muda wa leo.
Oh, mzee.
Yaani nimewageuza.
Jamani.
Nimewageuza kabisa. Sina matatizo na Arsenal.
Bwana. Sio
Hata kile nimefanya leo, hata mzunguko wa pili nitawatendea kile kile.
Sasa mimi ni kitu kimoja naweza kukuuliza.
Naam.
Una uhakika Bernabeu pale ndani ya Hispania una uwezo wa kuondoka tena na
Nina uwezo wa kuwafunga wale goli 2-1.
2-1? Kweli mzangu?
Nina uhakika goli 2-1.
Bernabeu.
Nina uwezo wa kuwafunga goli 2-1. Kama ni mchezo nimewazidi na nimewafunga.
Kweli? Ni vibe la soka ili hapa ndani ya Chris TV.
Mimi ndo Arsenal mimi.
Isho boy Mo Nyandu na kusababisha mpango mzima.
Arsenal.
Bwana, mambo?
Poa.
Upo poa?
Niko fresh.
Fresh kabisa.
Ya, kama kawaida.
Geuka geuka hivi, geuka hivi.
Papachiwa mimi.
Papa Chiwa.
Nitanunua jezi nyingine niweke Declan Rice. Kuanzia leo mimi ni Declan Rice.
Bwana, mechi ya leo, tulia tulia. Mechi ya leo unaionaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ilikuwa nzuri sana.
Ilikuwa nzuri.
Tumewapigwa huku huku huku, nyuma mbele, kote kote, galagaza
Kote kote. Ah bwana we. Sasa wewe ni nini ambacho leo kimekufurahisha ndani ya game ya leo?
kote. Ndani ya game ya leo tumepiga kufurahi, la sio kufuraha. Zile zilikuwa ni penati, zile zilikuwa ni penati, zile zilikuwa sio kufuraha sana.
Ndio kilichokufurahisha sana katika performance ya wachezaji wa leo wa Arsenal? Unadhani kwa kufika Bernabeu kule wanaweza wakatoka kwenye Real Madrid?
Kule tunafunga goli mbili zingine.
Goli mbili zingine.
Zingine goli mbili. Hawana mpira.
Goli mbili. Wewe ni mtu wa pili ujue kutuhakikishia hilo.
Nimekuja leo nawaambia ndo wapige goli mbili.
Na imekuwa ni tatu.
Tatu.
Eh bwana.
Tatu leo ni goli mbili, lile la tatu alimo.
Hebu kwanza tukumbuke jina lako. Unaitwa nani vile?
Salum.
Salumu mwenyewe.
Mtoto wa Papa Rumoge. Mjukuu wa mzee Kapipi.
Tutakutana leo.
Timu kubwa
Bwana, hii hapa ni vibe la soka ndani ya Chris TV kinamna hii hapa hii. Bwana, nimekutana na bingwa kabisa huyu hapa huyu.
Wewe
Bwana, geuka kwanza, geuka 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 geuka. Iweka nyuma, geuka nyuma. Ah, Afrikano, mbona umeniangusha mwanangu?
wapi?
Mbona hamna alama humu? Unajua maalama yako.
Mimi Manchester, mimi
Unaona kamsoba nini kakatisha nini nyuma hapa hapo, wewe vipi tena?
mshabiki wa Manchester United.
Wewe Manchester United. Imekuwaje tunakuta kwenye jenzi ya Barcelona?
Aliamua kuja kufurahia wengine yani.
Leo umekuja nani? Wewe mnafiki kwamba umekuja kuniafikiaje?
Mimi ni mnafiki. Wapinzani.
Hapa. Bwana, asante sana bwana. Bwana, ni vibe la soka. Bwana Kamsoba. Inakuwaje? Niambie mwanangu.
Shwari kabisa. Kwa sio nijua ni mimi ndo Kamsoba mwenyewe kutoka Winston Studio, videographer, photographer ni mimi hapa.
Upo poa kabisa?
Mimi hapa nimekuja kama mnafiki. Sasa mimi ni Barcelona damu damu.
Angalia kule, angalia.
Mimi nimekuja kama mnafiki. Mimi ni Barcelona wa damu damu damu. Hapo mwanangu nimwambia leo lazima ushindi tupate si Arsenal. Sisi kama wanafiki.
Sasa.
Tumekuja kinafiki mwanangu. Yaani hapa mpaka mchuano ufuata si ni kukandamiza.
Poa. Na maneno yanachoma kwa sababu maneno yanamchoma mtu ambaye alikuwa nyuma kabisa, ambaye ni videographer wangu anaitwa The Golden. Maana The Golden leo anasumbuliwa sana. Bwana, pole sana The Golden. Na mimi hapa Nabidi nijivumilie hivyo hivyo, hata mimi mwenyewe ni Real Madrid kwa kipigo cha leo siwezi kuamini nini ambacho kilitokea, lakini hapa hili ni vibe la soka ndani ya Chris TV. Mimi kazi yangu ni kuweza wewe kukupa update nyingi nyingi. Big shout kwa wanangu Golden kwa kuweza kusimama kama videographer. Big shout kwa Golden ambaye ndiye anahusika kwenye edit. Big shout kwa Kamsoba kuna upande wa light pamoja na sauti kinamna hapa, lakini yeye mwenyewe anaweza kupita. Isho boy Mo Nyando, endelea kuangalia Chris TV, endelea kulike, comment na kusubscribe, alafu share na wenzio uambie vi mambo mazuri yanapatikana ndani ya Chris TV. Tukutane kwenye vipindi vingine. Isho boy Mo Nyando.